Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Pindi Chana akizungumza katika hafla iliyowakutanisha viongozi mbalimbali wakiwepo mabalozi kutoka nchi mbalimbali. Zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro ili kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania limeambatana na upandaji wa miti. Pindi Chana ameutaka umma kuepukana na changamoto hizo, kwani wajibu wa kutunza rasilimali ni wa kila mmoja.
Kabiliwa na baadhi ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu zinazoleta uharibifu wa mazingira. Miongoni mwa changamoto hizi ni ukataji wa miti usiozingatia kanuni za uhifadhi, uingizaji wa mifugo katika maeneo ya hifadhi, shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji, uwashaji holela wa moto. Kwa hiyo haya yote naomba nitumie nafasi hii kuwatangazia umma kwamba ni lazima tuepukane nayo, ikiwa ni pamoja na changamoto ya ujangili. Hifadhi hizi lazima tuzitunze. Ndio maana tunasema tumerithishwa, ndio.
Lakini vile vile nitumie nafasi hii kukumbushana kwamba tuendelee kuzitunza rasilimali zetu. Tuna rasilimali nyingi za aina mbalimbali. Wajibu wa kutunza rasilimali zetu hizi zisitoweke, zisipotee, ni wajibu wetu sisi wa Tanzania, kila mmoja kwenye nafasi yake.
Safari ya kupanda mlima Kilimanjaro imeanza kutoka katika geti la Marangu, na kwa mwaka huu 2022 wamepanda watu 201 ndani ya wapanda mlima hao wakiwa wamechanganyika watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti, na safari hiyo itachukua takriban siku 5 kupandisha bendera ya uhuru katika kilele cha mlima huo, huku siku ya sita wakiitumia kushuka hadi kupokelewa katika geti hilo hilo la Marangu. Baadhi ya walioshiriki katika kupanda mlima huo wakiwemo wasanii wamezungumzia shauku waliokuwa nayo na kusema ni hamasa kwa Watanzania kufanya utalii wa ndani na kupelekea kuutangaza utalii katika mataifa mbalimbali na dunia kwa ujumla.
Kweli amekuwa na hamasa, na kwa mujibu wa maelezo nimesikia kwamba Tanzania tumevunja rekodi kuwa ndo watalii wa ndani wengi kuliko wa nje. Kwa hiyo hii peke yake inatia hamasa sana kwa Tanzania, na lengo kubwa ni kuwafanya Watanzania iwe ndio desturi kutembelea au kupanda mlima Kilimanjaro. Hiyo ndio wasanii, ni kuhakikisha tunahamasisha Watanzania wafanye utalii wa nyumbani.
Faida zipo nyingi. Kwanza ni tuna promote utalii wa ndani, tunaendelea unajua ukienda kule ni kama mazoezi. Unaona unavyopanda, unavyoshuka, unakuwa mwepesi, unakuwa mazoezi. Lakini
Miaka 61 ya uhuru itaadhimishwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu, ambapo hufanyika kila mwaka na huandaliwa na Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA kwa kushirikiana na taasisi inayoshughulika na mambo ya utalii Tanzania Zara Tours. Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.